Mtazamaji, katika sehemu ya afya yako, Cecilia wa Kesho alikuletea taarifa kumhusu kijana mmoja ambaye anaugua maradhi ya hemophilia ambayo amemsababisha kulemaa mguu. Na hapa studioni kama nilivyokuarifu, tuko naye Daktari Peter Kibet ambaye ni mtaalam wa maradhi hayo katika hospitali kuu ya Kenyatta na pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Asante sana daktari kwa kufika katika studio zetu.
Asante kwa.
Kuna mmoja hapo kwanza anauliza spelling ya huu ugonjwa ni Haemophilia, ni hemophilia. Lakini tueleze daktari, ugonjwa huu husababishwa na nini?
Ugonjwa wa hemophilia huwa tunasema ni moja kati ya magonjwa ambayo mtu anavuja damu mfululizo bila kusimama, na mara nyingi
Yaani akijikata ama akiumia ama anavuja tu?
inategemea, kwa sababu huwa tunasema kwamba inategemea kiwango cha clotting factors ambazo mtu ako nayo. Kuna wale ambao wanazaliwa kama hawana clotting factor fulani kwa mwili yao, na mara nyingi wale ambao wako na the lowest amount, in fact almost less than 1%, huwa tunawaita severe hemophiliacs. Na wao mara nyingi unawapata kwamba hata wakiketi tu wanaanza kubleed bila mtu kuwaguza. Na pia kuna wale ambao wako na viwango fulani lakini ni za chini na pia wanaweza kubleed. So kiwango cha factor, clotting factor kwa mwili ndio ina dictate whether mtu atableed hata akiwa ameketi tu ama wakati mwingine kama labda ameguzwa na kitu fulani ama kukiwa na exposure kwa njia fulani. Na huwa tunasema kwamba hemophilia huwa inaonekana mapema wakati tu mtoto amezaliwa. Unapata kwamba wakati mtoto amezaliwa mara nyingi unapata kichwa imefura zaidi, ukikata lile umbilical cord wana bleed kwa muda mrefu, wakianza kukuja chanjo wanaanza kubleed kwa zile sehemu ambayo wanadungwa, wakianza kutambaa unapata kwamba wanaanza kubleed kwa zile sehemu ambazo ziko na pressure ama zinakutana na hard object.
Naam. Na huwa inasababishwa na nini?
So mara nyingi ugonjwa huu huwa tunasema kwa kiwango kikubwa inasababishwa through kule kuzaliwa nayo, huwa tunasema ni congenital, but pia unaweza kuacquire. The majority ya wagonjwa ni wale ambao wanazaliwa nayo, na hiyo ni kwa sababu mama akiwa carrier, akiwa amebeba lile gene kwa X chromosome ambayo haina uwezo wa kuproduce zile clotting factors, akipitisha kwa watoto wake ambao ni vijana mara nyingi, then unapata wao vijana hawana uwezo wa kuclot. So shida kubwa ya clotting kwa hawa hemophiliacs inawasababishia kuvuja kwa damu, na damu haimwagiki tu yenye unaweza kuona damu ikimwagika mara moja, but wana bleed pole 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 na haisimami kiwango ambacho wengi, wagonjwa wengi hufariki.
Kutoka sehemu gani? Yaani mtu anaanza kutoka damu kwa masikio, kwa macho ama inakuwaje?
So hemophilia mara nyingi vile nimesema, wanaweza vuja damu either internally ama unaweza kuona damu ikitoka ikitiririka.
Ikitoka, ikitiririka yani.
Na huwa tunasema kwamba internal bleeds mara nyingi zinakuwa kwa joints, zile sehemu ambazo wanazitumia, ama saa zingine unapata wana bleed hata kwa laini ya chakula, kwa ubongo, kwa misuli, wanaweza kubleed sehemu zozote zile.
Naam.
So kitu muhimu huwa tunasema ni kwamba wajaribu kwa njia zozote, waishi maisha ya kawaida kwa kurudishiwa zile clotting factors ambazo hawana.
Kurudishiwa kwa njia gani?
So kurudishiwa hapa ni kuweza kupewa matibabu ambayo yako na uwezo wa kusimamisha lile bleeding. Tunaziita clotting factors.
Na haya matibabu yanahusu nini haswa?
So haya matibabu unfortunately ni matibabu ambayo si rahisi kupatikana kwa sababu wakati mwingi unatolewa kwa damu kwenyewe. Damu inaweza tengenezwa so that you get the missing clotting factor ndio uweze kureplace kwa mwili. Hapa Kenya hatuna hayo madawa. Mara nyingi tumekuwa tukitegemea donations kutoka kwa World Federation of Hemophilia, na kwa sasa tuko na memorandum of understanding between the Kenyan government na the World Federation of Hemophilia kutusaidia, kwa sababu haya madawa yako expensive. Unapata a small vial ya dawa ina cost 50,000 na mtoto mdogo anatumia matatu at once, so hiyo ni karibu 150.
thousand Kenya shillings. So na unaweza kumtibu mtoto kwa siku 3 ama 4 hivi. So unapata kwamba mtoto atakuwa ametumia within 3 days half a million, which makes the treatment very expensive. Na ndio sababu
Kwa hivyo hizi dawa ambazo mnapata kutoka hili shirika huwa zinapeanwa bure ama ni za kununua?
kusema kweli shirika la World Federation of Hemophilia pia wanaongea na manufacturing companies waweze kudonate haya madawa kusaidia Afrika. Tunasema kwamba 75% of all hemophiliacs wako Afrika, na most African countries hawana uwezo wa kuweza kuyanunua haya madawa. Kuna nchi ambazo wamejaribu kwa njia zozote kuprovide haya madawa. Sudan kwa mfano, wananunulia wagonjwa wao madawa. Kenya hapa serikali haijaanza kufanya vile, bado wanategemea msaada, na hii msaada haitoshi. Ile msaada tunapata ina cater for 30%. So we still have 70% for the government to cater for. Na pia unapata kwamba hawa watoto kwa sababu miili zao haijazoea haya madawa, wakati mwingine tunapowapea wana develop antibodies against haya madawa, na inatulazimu tena tubadilishe matibabu. Na kubadilisha inamaanisha unatumia pesa zaidi.
Na umesema kuwa kuna wale ambao wanazaliwa nayo na kuna wale ambao wanapata wakiendelea kukua. Sasa kama tuseme kwa mfano mtu awe ana huo ugonjwa lakini hakuzaliwa naye, atajuaje kuwa ako nao?
So mara nyingi kuna wale ambao wana develop hii ugonjwa baadaye, haujazaliwa nayo. Na kama utadevelop hiyo ugonjwa, then mara nyingi utaanza kumanifest na bleeding. Kwa mfano, ndio uweze kudevelop hiyo ugonjwa ambayo tunaita acquired hemophilia, sio congenital. Inamaanisha kwamba utakuwa umekuwa exposed. Kuna vitu ambavyo tunaita danger signals. Na hizo danger signals zinaweza kuwa na infections, ama unafanyiwa operations, ama unakuwa subjected to some form of trauma ambayo mwili ina produce antibodies against a clotting factor. So mwili ikifanya vile, then unaanza kubehave kama wale hemophiliacs. Tofauti tu ni kwamba unapata wale ambao wana acquire hemophilia wanahitaji more of trauma ndio waweze kubleed, ama wanapitia experiences ambazo zinawafanya wa bleed. Kwa mfano wana nosebleed, wakienda operations labda meno kutolewa, wana bleed kwa hizo sehemu. Kama ni kina mama wanakuwa na periods ambazo ziko heavy. So dalili zao ni tofauti kidogo, lakini mara nyingi itakuwa ni damu inamwagika tu bila kusimama.
Na ugonjwa huu ama maradhi haya yanaweza kuepukika?
Kusema ukweli, unaweza kuepuka kama unajua kwamba uko exposed. Kwa mfano kuna wagonjwa ambao wako na magonjwa ambayo tunasema ni kwamba ni bleeding disorder, lakini wakipitia certain procedures wanaweza kudevelop ama kuacquire hizi antibodies. So wao tunawasihi wajizuie kwa njia fulani wasiweze kudevelop higher antibodies. But wale ambao wamezaliwa nayo hakuna vile wanaweza kujizuia, kwa sababu liko kwa chromosome, na hiyo ni kitu ambacho utapitisha kwa watoto wako.
Na umesema kuwa ni watoto wa kiume sana sana ambao hupata ugonjwa kwa sababu ya ile chromosome, umesema ni X inatoka kwa mama, lakini pia mtoto wa kike anapata hiyo X chromosome, mbona yake isiwe, mbona isiwe kuwa ni wasichana pia wanaweza kupata ugonjwa?
X chromosome. Yes. Hilo ni swali nzuri, na huwa tunasema kwamba ukiwa na one normal X ina buffer lile ambalo liko abnormal, lakini unakuwa carrier. Sasa wewe kama mzazi ambaye unabeba lile abnormal chromosome unaweza kupitisha kwa vijana wako, kwa sababu mwanamume ako na 1X na 1Y na mke ako na 2Xs. So kama mmoja kati ya zile mawili iko na shida, and then lile lingine ambalo liko sawa litamsaidia katika harakati ya kuclot.
Naam, na tiba, iwapo mtu atagundua hivi sasa kuwa kuna huo ugonjwa, kwa kifupi, anaweza kupata tiba hiyo katika hospitali gani humu nchini?
So hapa Kenya tumejaribu kwa namna zozote kutengeneza clinic, a special clinic for these patients. Na matibabu kwa sasa tunapeana kule Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, na kwa sasa tunajenga clinic kule Coast. So vijana wa Mombasa pia wanaweza kusaidika kule.
Yeah.
Yeah, Kwa sasa hayo ndio sehemu ambayo unaweza kupata matibabu kwa sasa.
Naam, Daktari Peter Kibet, asante sana kwa kuja katika studio zetu na kutuarifu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu.
Asante. Asante.
Mtazamaji, sina budi la kutamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama Kurunzi ya leo, afya yako, pamoja na taarifa zetu katika awamu ya kwanza za kina katika KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Miresha Uwiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.